Ujenzi wa hii meli ulianza mwaka 2019 Januari na mpaka sasa hivi umefikia 71% kwa maana ya fabrication, na hii meli sasa hivi imefikia hatua hii kwamba blocks zote zimekwisha unganishwa. Labda kwa taarifa tu, blocks hizi zilikuja zikiwa na ukubwa huu pieces kutoka Korea Kusini. Kule Korea Kusini zilifanywa steel cutting na bending kule, zikaletwa hapa, fabrication yote ikafanyikia hapa. Hapa alikuwa anafanya training wa vijana wa Tanzania, na kuna vijana wa Tanzania 200 walionufaika na kupata training ya uchomeleaji wa hii meli. Na uchomeleaji wa hii meli ni wa kisasa sana, unatumia CO2 technology. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, block la kwanza kabisa liliwekwa baada ya miezi 7. Hii meli ilichelewa kidogo kwa sababu ilikuwa inatakiwa iishe ndani ya miaka 2, lakini tulianza na ujenzi wa chelezo. Hii chelezo ndiyo ilichelewa kukabidhiwa, zilikwenda pamoja, ilipashwa chelezo ianze kabla ya meli kujengwa. Kwa hiyo block la kwanza liliwekwa exactly tarehe 3 mwezi wa 9 2020. Na baada ya hapo sasa meli ikaanza kuonekana shape kama unavyoona, blocks moja moja zote hizi zilikuja, blocks hizi zilikuja kwenye mita 3 mpaka 11. Pipes hizi nazo zilikuja maximum mita 3. Kwa hiyo hii fabrication yote, uungaji wote umefanyikia hapa hapa. Kwa hiyo tumepata knowledge kubwa sana kutokana na mradi huu. Sasa hivi hatua iliyofikia ya hii meli imebaki kuilaunch, kuiweka majini. Itapakwa rangi na mwisho wa mwezi wa 10 itaingia kwenye maji. Hiyo ni hatua kubwa sana sana katika ujenzi wa meli. Hii meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo na magari 20, makubwa matatu na madogo 20, jumla 23. Lakini pia hii meli ina urefu wa mita 92.6 kutoka hapa chini mpaka mwisho hapa. Uwanja wa standard wa mpira una mita 100. Kwa hiyo ni mita 100 toa 92.6. Kwa hiyo ni almost uwanja wa mpira. Ina urefu wa mita 20 kutoka hapa mpaka juu. Almost ghorofa 4 hizo. Lakini pia ina upana, huu upana huu hapa na hapa mita 17. Ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimekuelea katika maziwa makuu ya Tanzania, Nyasa, Tanganyika na Victoria. Ni milestone kubwa sana. Hamna meli kama hii Kenya, hakuna meli kama hii Uganda wala nchi nyingine. Ile MV Amani sio kubwa kama hii. Hii ni kubwa zaidi ya zile. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, hii meli itakuwa na madaraja tofauti tofauti 6. Kuna daraja linaloanzia economy mpaka VIP na zote zitakuwa za kisasa kabisa. Huu ni mfano wa daraja la economy utakavyokuwa, lakini daraja la business of course na daraja la VIP yatakuwa na chumba, kwa hiyo yatakuwa mazuri zaidi. Kuna engine mbili ambazo zimeshawekwa za KW 2380 kila moja. Kuna generator mbili zimeshawekwa, tatu emergency. Kwa hiyo KVA 800 kila generator na ile emergency 400. Hii meli itakuwa na uwezo wa kwenda Bukoba kwa masaa 7 tu. Tofauti na sasa hivi meli zilizopo zinaenda Bukoba kwa masaa kuanzia 10 mpaka 12. Ile Serengeti ilikuwa inaenda mpaka 14. Kwa hiyo italeta ukombozi mkubwa sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hii meli itakuwa inaenda nchi ya Uganda kwa maana ya Port Bell na Jinja, lakini pia itaenda Kisumu, itaenda Kemondo kwa Tanzania na itaenda Bukoba. Na tunafikiria pia kupeleka Musoma kutokana na soko litakavyokuwa linasema, kwa sababu ina mzigo mkubwa sana, uwezo wa kubeba mzigo mkubwa sana, tani 400. Hizo ni kama wagon 10 za 10 na 20 tuseme za treni. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana ambao unaweza kubeba.
Makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ujio wake tumeshukuru sana. Kwanza tunashukuru serikali imetujali kwa kututengenezea meli kubwa ya kisasa ambayo itatunufaisha wakazi wote wa Mwanza, Kwa vijana wetu wanapata ajira. Kwa kweli tunashukuru sana na tunampongeza sana mama kwa ushirikiano wake mzuri kutujali watu wa Mwanza. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Asante sana mama, tunakutakia maisha mema katika kazi zako na Mungu akubariki sana.
Nikiwa kama ni mwenyekiti wa wazazi chama cha Igogo hapa Kaskazini A. Ninashukuru kwa ujio wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kutuwezesha kuingia kwa ziara yake kwa hapa Mwanza. Tunapata furaha kubwa sana kuja kutuzindulia meli yetu kuiona katika hali ya usalama hiyo. Na tunashukuru na wafanyakazi wote wa melini kutusaidia kupata nini kwa usafiri wa majini.
Kwa kweli nashukuru ujio wa kaimu mwenyekiti kuja kuangalia ujenzi wa hii meli. Kwa kweli tumefurahishwa sana kulingana na meli tuliposikia, na tumepewa uaminifu kwamba kufikia mwezi wa 10 wataweka majini. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamwombea mama kwa kauli mbiu yake hapa, kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea.